Ngoja nirudie kwa kifupi. WMA na wananchi wa tarafa hii hapa hawana tatizo. Kimeo basi, kimeo hukatwa. Kimeo hukatwa, ingawa wanasema usikikate kinasaidia, lakini kuna kimeo kingine kibaya. Sasa sina haraka na mimi sio daktari, lakini nitakwenda kutafuta timu ya daktari tukate hiki kimeo kinaitwa Mkungunero. Pori libaki, lakini lazima tutafute namna fulani bwana ya kuishi pamoja salama. Kila mmoja afurahi. Kwa hiyo tutazungumza ile mpaka, tutazungumza pia hili la tatizo. Maana mimi linanitia mashaka. Mimi linanitia mashaka. Mahakama zetu zipo, zinatoa maamuzi, yanatakiwa yaheshimiwe. Hata kama mahakama inasema mtu arudishiwe mifugo yake, mama yule bado anang'ang'ania. Ye nani? Kuna nini? Ni yeye au ni bosi wake au ni mume wake au ni rafiki yake au ni mtu alisema pamoja? Nani anamshauri huyu mama kudharau mpaka amri za mahakama? Jeuri ya mama huyu kupiga askari wa jeshi la polisi, jeuri hii anaitoa wapi? Mimi na hamu ya kujua, tena hamu ya kujua mapema sana, ili nikishajua lile jibu na mimi ni share na nyinyi. Ila kama ninavyokuambieni, mimi sipendi uongo na busara zangu zinanituma nitumie muda mrefu iwezekanavyo, lakini nisikilize pande zote, alafu tutafikia uamuzi. Kwa haya sasa hivi naomba kama ndio haya nimeyasikia, nitafanyia kazi. Mheshimiwa DC umeniambia kuna wataalamu, tukishaahirisha kikao hiki, hao wataalamu hata sasa hivi niko tayari kuwaona niwasikie, kwa sababu wakati mwingine zege hailali.
Yaani wanakamata mifugo kwenye maboma ambayo serikali tayari imetambua kwamba inashughulikiwa, aidha wabaki au waondoke. Wanajua kabisa hilo tatizo lipo kwamba wananchi wale wanasubiria tamko la kubaki au kuondoka. Lakini wakijua kwamba tupo ndani ya matatizo, hawaache wananchi, wanawasumbua, wanawapiga. Kwa mfano jana tunazungumza, siku imepita siku mbili, wamekuja pale wamechoma maboma, wamechoma mashamba. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaomba ili angalau kidogo basi uchukue hatua juu ya hili. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tatizo hili limesababisha kidogo wananchi kupoteza imani kwa serikali. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, yani tangu Mheshimiwa Mnyeti ameshughulikia jambo hili, marasi waliopita, madisi waliopita, lakini jambo hili mpaka wananchi sasa wamechoka. Yaani wananchi wale waliposikia wanakuja, angalau kidogo walijipanga sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Ng'ombe 311 zimekamatwa. Wakasema kwamba tunazo ng'ombe 265 kama sikosei kwenye mafaili haya ya kesi. Lakini zile ng'ombe zingine na maana zinagaiwa, wanakwenda kuuza, wanatoa gari kutoka Dar es Salaam, ng'ombe inapigwa bei ili wawalipe wale waswagaji. Kwa hiyo mheshimiwa mkuu wa mkoa, tuna manyanyaso sisi kule kabisa. Mimi nimeanza kufuatilia kesi Kondoa, nimeshinda kesi maana kulitokea ruling ya kuachilia ng'ombe ili mimi niendelee na kesi, lakini hawakuachia. Halafu kesi hiyo imehamishwa, imeenda mkoa, imeenda makao makuu Dodoma. Nimeanza kufuatilia kesi hiyo, nimeenda kupata hukumu. Baada ya kupata hukumu, mbunge wetu ambaye alikuwa alitoka kidogo, yule Papian, ndio nilikuwa naye. Sasa baadaye akaniambia baada ya kupata ushindi kwenye kesi kuitwa yule DPP ambaye alikuwa ni mwendesha mashtaka katika upande wa serikali, baada ya kuitwa mahakamani kwamba kwa nini hukuachia ng'ombe wakati amri ya mahakama imetoka, basi akawa anakataa kuja mahakamani. Yule akasema kwamba ng'ombe sintawachia na sintakwenda mahakamani kwa sababu nimeshtakiwa na wale.
Baikaro Clinic East Africa Limited, watengenezaji wa dawa asili na mitishamba ya Baikaro iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza ya Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052, inayotibu na kukinga kabisa nimonia, kubanwa na mbavu na kushindwa kupumua. Tunakuarifu kuwa kuanzia mwezi huu wa 8 tumewaletea Baikaro mililita 50 single dose itakayotumika kwa ajili ya kujikinga dhidi ya maambukizi ya nimonia, kubanwa mbavu, kushindwa kupumua na damu kuganda. Dozi hii hudumu ndani ya siku 30.
Baikaro inapatikana Tanzania nzima. Dar es Salaam, fika maeneo ya uwanja wa ndege kwa Mr. Godwin Kimambo, Mbezi Beach kwa Angel Moshi, Afrika Sana kwa Nimfa Senguo, Dar City Center kwa Disanako Enterprises, opposite na City Mall, Mwanza, Etenejo Pharmacy, CCM Mkoa, Dodoma kwa Lilian Temba, Moshi, Kilimani Pharmacy, Leopard Hotel kwa Mr. Leonard Moshi, Arusha, fika Kilimani Pharmacy, Amaris Pharmacy makao makuu mapya Arusha, Bluestone Lodge and Lounge, Mr. G Collection opposite na Stanbic Bank kwa Obama EAC na Advocate Modest Akida Advocates. Kahama, fika The Bab Pharmacy, Phantom Street. Morogoro, fika Msafiri Chemistry. Mbeya, fika kwa Msafiri Pharmacy na Kigoma, fika kwa Mr. Mwakalobo au tupigie Baikaro masaa 24 kupitia 0742 777 775 na 0710 777 339. Jikinge na uwakinge wengine.